Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika kanuni 7 za kuvunja nira ya umaskini ndani ya sadaka ya Pasaka. Kanuni 7 za kuvunja nira ya umaskini, nira ya umaskini ndani ya sadaka ya Pasaka. Andiko letu linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 36. Nitasoma kwa uchache. Mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa na Aroni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 7, nao atatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba mtakazo mla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye mchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake kimoja na miguu yake na nyama zake ndani. Mstari ule wa 12, maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu lisiwapate pigo lolote, nikawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Mstari ule wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote wa nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi kwenye kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote, wa Misri wote. Pakawa na kilio kikuu katika nchi, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Mstari wa 31. Akawaita Musa na Aroni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, nyinyi na wana wa Israeli, nendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, nendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Wamisri hao wakawahimiza watu, wakawatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakachukua unga na mikate kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara Wamisri. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Mungu uliye mkombozi, sasa unakwenda kukomboa waka ambao wamebebeshwa nila za umaskini. Leo Bwana ukaondoe kila nila isiwe kwenye maisha ya mtu yoyote hapa. Kila aliyeingia ndani mwa ibada hii akutane na wewe, mwamba wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Na achilia mafuta yako Roho Mtakatifu, na achilia mafuta ya uweza na nguvu, na achilia mafuta ya kuvunja nila. Leo kila nila ipate kuvunjika, ni katika damu ya Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Nila ya umaskini ni nini? Nila ya umaskini ni kifungo cha kiroho anachobebeshwa mtu kiroho na kimwili, ili abebe mzigo wa umaskini wa yeye aliyembebesha. Nila ya umaskini ni mzigo ama kifungo cha umaskini anachobebeshwa mtu kiroho na kimwili, ili abebe mzigo wa yeye aliyembebesha. Abebe mzigo wa umaskini wa yeye aliyembebesha. Naumu 1:13. Na sasa nitakuvunjia nila yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Kwa hapa tuliposoma ni kipindi ambacho wana wa Israeli sasa wako Misri yapata miaka 430. Wana wa Israeli wakalia mbele za Mungu kwa sababu ya mateso mbalimbali waliopitia. Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo, Kutoka sura ya 2 mstari wa 24. Bwana akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, mikono ya Wamisri niwapandishe kutoka katika nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali. Kwa mahali hapa tunaona watu hawa wako Misri utumwani. Nilieleza siku za nyuma na leo naeleza kidogo. Wana wa Israeli walibebeshwa nila ya utumwa pale walipovunja agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bebeshwa nila ya utumwa, ulibebeshwa nila ya Misri, ulibebeshwa nila ya baada ya wao wenyewe kulivunja agano la Mungu wa Israeli kwa kitendo cha kuuza Yusufu kwa Wamisri. Walipomuuza Yusufu, wakaipa uhalali miungu ya Misri imiliki uzao wa Yakobo. Kwa nini miungu ilipata uhalali?
Ilipata uhalali kwa sababu Yusufu ndiye aliyekuwa lango la baraka za wana wa Yakobo. Miungu ilipata uhalali baada ya wana wa Yakobo kujiuza kupitia Yusufu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Biblia inasema haki ya uzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Na kwa sababu haki ya uzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu, kwa hiyo Yusufu alikuwa ni lango la baraka kwa wana wa Israeli. Ukisoma Kutoka 13 mstari wa 2, Bwana sema, nitakasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama, ni wangu huyo. Katika Israeli kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu, mzaliwa wa kwanza wa wanyama alikuwa amewekwa wakfu kwa Mungu afanyike lango la baraka ndani ya familia ile. Kwa kitendo cha kumuuza Yusuf, waliuza lango lao la baraka, lango lao la utajiri, lango lao la heshima, lango lao la kumiliki, lango lao la kutawala, wakaliuza kwa Wamisri. Farao akalinunua. Ndio maana walipokuwa wanalia, Bwana hakuangalia kilio chao, aliangalia agano lake. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 na 25, Mungu aliangalia agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Iliwaeleza wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wanajua Yusufu ndiye mbeba maono yao. Kaka zake walikataa, ndugu zake walikataa kwamba yeye hawezi kufanyika lango, wakaamua kumuuza, na walipomuuza wakatoa sadaka ya mbuzi. Mwanzo 37 mstari wa 31, wakachinja mwana mbuzi ili kufunika maisha ya Yusufu. Wakachovya kanzu lake, wakachovya muonekano wake, wakachovya utajiri wake, ili Yusufu asionekane, ikaonekana damu ya mwanambuzi, kafara. Mwanzo 37 mstari wa 31. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda na ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema, tumeona, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akatambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemula, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na kanisa, Bwana asifiwe. Kwa baada ya wana wa Israeli yaliyowapata unayajua. Baadaye Yusufu akafa. Tayari wana wa Israeli nafsi 70 zimeingia, wamekaa huko, wamezaliana. Sasa nila, mzigo wa utumwa ukawalemea. Biblia inasema wakalia, wanaenda kwa Mungu, wanakwenda kulia, wanaenda kwa Mungu, wanakwenda kuomba ili Mungu awasaidie. Bwana akamwambia Musa, hawa kuwasaidia, jambo la kwanza warudi kwenye agano, ili uweze kuondokana na nila ya umaskini na nila ya utumwa na nila mbovu za adui, lazima kwanza urudi kwenye agano la damu ya mwanakondoo. Kuna watu wanataka waombewe, lakini wamelikataa agano. Hawawezi kufunguliwa, hawawezi kupona mpaka watakaporudi kwenye agano la damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Kwa baada ya Bwana kuambia wana wa Israeli wakafanya agano, tumefika Kutoka 12 sasa, anaambiwa kila familia ya wana wa Israeli watoe sadaka. Waliingia kwenye utumwa, waliingia kwenye lango la Misri kwa sadaka, wanatoka kwenye utumwa kwa sadaka. Kwa Bwana akawaambia kila familia, mliingia hapa mkauzwa kwa sadaka, na leo mtatoa sadaka kwa sababu nataka kurudisha agano langu nililoagana na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa wana wa Israeli sasa wakaandaa sadaka kama walivyoagizwa. Ndipo hapa tumesoma Kutoka 12. Lengo la sadaka ya Pasaka lilikuwa ni nini?
Kanuni ya kwanza ambayo tunaenda kuiona itakayotuondolea umaskini ama nila ya umaskini ama nila nyinginezo ambayo imo ndani ya Pasaka, kwanza ni nila ya utumwa. Ndani ya sadaka ya Pasaka ilivunjwa nila ya utumwa. Kwa nimesema umaskini ni utumwa ambao mtu anatumikishwa na yeye ambaye amemwekea huo mzigo wa umaskini ili awe maskini, mtumwa wa umaskini. Kwa hiyo kifungo cha utumwa ilikuwa ni nila waliobebeshwa wana wa Israeli Misri. Kwa hiyo mizigo ya utumwa wa Misri ilikuwa juu ya wana wa Israeli. Kwa sababu hiyo Bwana aliwaambia, wanangu, ili muweze kutoka, hamtatoka kwa kukimbia, hamtatoka kwa ujanja, mtatoka kwa nyinyi kufanya agano tena na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa Bwana anatazama agano lake. Kwa hiyo ilibidi wana wa Israeli wafanye agano upya na Mungu kupitia sadaka ya Pasaka. Nila ya utumwa ilivunjwa. Kwa nila ya utumwa ilipovunjwa, maana yake miungu ya Misri ilikosa uhalali wa kuendelea kuwamiliki wana wa Israeli kiroho na kiuchumi. Kutoka 12:31 hadi 33. Kutoka 12:31 hadi 33. Baada ya kutoa ile sadaka, wakapaka damu kwenye mimo ya milango, nila ya utumwa ilivunjwa. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni kati ya watu wangu, nyinyi na wana wa Israeli, nendeni zenu mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Kwa hapa tunaona Farao. Nimeeleza, nimesema Farao sio mtu, Farao ni kiti cha Misri cha utawala. Kiti kimepigwa, kiti kinaamua sasa ku give up. Kinawaambia ndugu zangu, tumewatumikisha miaka 430, sasa ni wakati wenu wa kuondoka, ondokeni. Na jioni ya leo ni wakati wako wa kuondoka kupitia damu ya mwana kondoo. Hutaendelea kuwa mtumwa kwa harari. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo wa Pasaka inavunja kila nila ya utumwa. Kwa watu hao wakaachiliwa. Na sisi kupitia damu ya Yesu Kristo, sisi si watumwa wa dhambi tena. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Tulikuwa tunatumikishwa, sasa tumewekwa huru. Sisi si watumwa tena, bali tu watu huru. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka ya Pasaka inaondoa nila ya utumwa, kutumikishwa. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna watu wanatumikishwa kwenye maeneo mbalimbali. Wako ambao wanatumikishwa kwenye dhambi, wako ambao wanatumikishwa kwenye umaskini, wako ambao wanatumikishwa kwenye mambo ya ovyo ovyo. Lakini natangaza leo, mkombozi wako yuko mahali hapa. Utumwa wa aina yoyote hautakaa juu yako. Kwa sadaka wana wa Israeli walioitoa iliwafungulia mlango wa kwanza. Kanuni ya kwanza, sadaka ya Pasaka inafungua mlango wa kutoka kwenye utumwa. Kwa unapompokea Yesu, wewe sio mtumwa tena. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa unapoliamini jina la Yesu, it is not just a formalities. Kuamini jina la Yesu ni swala la kiagano. Kuna agano ulikuwa unalitumikia. Kuna agano mababa zako walitumikia. Kuna agano mabibi zako walitumikia. Unapoamua sasa ninaokoka, maana yake maagano yoyote walioingia baba zako, walioingia mama zako, unayaambia bye bye kwa imani katika jina la Yesu, ili uanze kutumikia agano la Mungu aliye hai. Kwa ni jambo la hatari Mkristo Ambaye ameingia kwenye agano jipya anaishi kwenye agano la mababu na mabibi ni hatari. Kwa ni lazima kila mmoja wetu ajitambue, uko wapi? Umetoka mautini, umetoka kwenye utumwa, sasa upo kwenye uzima. Tembea kama mtu ambaye yupo kwenye uzima ili umuone Mungu kwenye uzima wako wa sasa. Nila ya pili ama kanuni ya pili, sadaka ya Pasaka ndani mwake ilikuwa inavunja nila ya umaskini. Kuna watu tumezaliwa kwenye familia maskini, bado ni maskini na tunatarajia kufa maskini. Kwa sababu ya damu ya Yesu leo hautakufa maskini, kwa sababu hiyo roho ya utumwa wa baba zako na bibi zako inaondoka. Nila ya umaskini inatokana na nila ya utumwa wa umaskini. Huyu mtu aye maskini. Kwa mtu aliyefungwa kifungo cha nila ya umaskini lazima ajitambue na afanye kitu cha kiagano kwa Mungu ili Mungu amsaidie kuvunja hiyo nila ya umaskini isiwe kwake. Kutoka 12:35-36. Wana wa Israeli wakafanya kama lile neno Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wana wa Israeli kwa muda wa miaka 430 hawakumiliki dhahabu, hawakumiliki fedha. Kuna familia ambazo tumetoka tulikozaliwa kwa mababu na mabibi, hakuna wanachokimiliki kiroho wala kimwili. Kwa waliozaliwa kizazi cha kina Musa walikuta familia ina hali mbaya, lakini leo wanatangaziwa hamtaondoka mikono mitupu. Ilikuwa ni jambo gumu kuaminika. Ni sawasawa na wewe hapa nikwambie utamiliki dhahabu, amina yake inawezekana ikawa shingo upande. Bwana alimwambia Musa kabla ya kutoa sadaka ya Pasaka, watangazie watu kwamba saa yaja, majira yaja, wanawake na wanaume watamiliki dhahabu, watamiliki fedha, watamiliki vitu ambavyo hawajawahi kumiliki. Biblia inasema watu wakaamini. Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Lakini anzia mstari wa pili. Basi nena wewe na masikioni mwa watu hawa, kila mtu mme atake kwa jirani yake na kila mtu mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Misri. Zaidi ya hayo, Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa watu hawa wanaambiwa Bwana amesema hamtaondoka mikono mitupu. Hayo maneno aliyasema lini Mungu? Mwanzo 15. Wakati anaweka agano na Ibrahim. Come on. Alimwambia uzao wako utakaa miaka 400 katika nchi isiyo yake, na baada ya miaka 400 ile nchi wataiteka nyara. Watu wangu hawa ama wanao sitawatoa mikono mitupu, nitawatoa na mali mengi. Kumiliki mali ni agano. Narudia, kumiliki mali ni agano. Kwa kanisa lazima limiliki mali. Watu wa Mungu lazima wamiliki mali. Kama unataka umaskini, wewe sio wa Mungu. Eh? Narudia Kiswahili. Kumiliki mali ni agano. Kama wewe unataka umaskini, maana yake wewe unapingana na agano la Mungu. Kwa umaskini sio fungu letu. Inua mikono yako, sema umaskini sio fungu letu. Sema roho ya umaskini sio fungu langu. Roho ya utumwa sio fungu langu.
Kwa jina la Yesu, mimi sio mtumwa wa dhambi wala mtumwa wa umaskini. Kuanzia leo, nira ya utumwa, nira ya umaskini, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Makofi. Kwa watu hawa wanaambiwa agano linasemaje? Hebu nikukumbushe kidogo Mwanzo 15 mstari wa 13, labda tuanzie hapo. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakao watumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Baadaye watatoka na mali mengi. Baadaye watatoka na mali mengi. Nasema baadaye watatoka na mali mengi. Na jioni ya leo katika wokovu wako Bwana akupe mali mengi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mwisho wa mateso ni msalaba. Oyo. Mwisho wa mateso ni msalaba. Mwisho wa utumwa ni msalaba. Mwisho wa umaskini ni msalaba wa Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9. Biblia inasema, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine ni jaribu unyofu wa upendo wenu. Lakini mstari naotaka ni wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Narudia mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa andiko hili, umaskini ulio nao upaswi kuwa nao. Biblia inasema Kristo alifanywa maskini pale msalabani. Imani chanzo chake ni kusikia. Sikia vizuri leo. Unaweza ukaokoka ukaendelea kubeba mamizigo ya baba zako na mama yako, mambo ambayo hayakuhusu. Leo achana nayo. Baba alikuwa maskini, mama alikuwa maskini, shauri yako. Leo ni siku ya kusimama katika zamu yako. Tangaza, Kristo amefanywa maskini kwa ajili yako. Hautakufa maskini, uzao wako hautakuwa maskini, hautakuwa maskini wa aina yoyote, kiroho wala kimwili. Lakini leo tuna watu ambao umaskini ni nguo, wameamua kuuvaa kwamba ni sehemu ya uokovu. No. Kristo alifanywa maskini. Ile sadaka iliyokuwa inatolewa msalabani ilikuwa inabatilisha roho ya utumwa wa dhambi na roho ya umaskini usiwe kwa watu wa Mungu. Leo kataa umaskini, wewe unakwenda kumiliki na kutawala. Kwa uhitaji Godfather, Yesu ni Godfather wako. Kwa unapoomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Palipo na ufalme kuna mfalme, na mahali ambapo pana ufalme wa Mungu pana baraka saba za ajabu. Utazisoma Ufunuo. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Unapoomba baraka za ufalme, Mungu anakupa uweza, power. Ufunuo 5:12 ukianzia 9 hadi 12 anasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, kwa damu yako ukamnunulia watu wa kila kabila. Naomba uwepo mtu wa kila kabila. Nenda kwenye kabila lako, mnatawaliwa na nini? Nenda kwenye kabila lako, mnatawaliwa na nani? Nenda kwenye kabila lako, mfalme wenu ni nani? Kama kuna mfalme wa umaskini, kama kuna mfalme wa ulevi, kama kuna mfalme wa umalaya, kama kuna mfalme wa kutokujenga nyumba za maana, kama kuna mfalme anayewafanya kijiji kizima hamjielewi elewi, huyo mfalme mkatae. Mwambie Baba, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, na kuita ndani ya kijiji hiki kwa ajili ya watu wa kabila langu, kwa ajili ya watu wa jamaa yangu. Leo nakataa utumwa wa ulevi, utumwa wa dhambi, utumwa wa umaskini, uondoke kwenye kijiji hiki. Bwana, shuka kama mfalme wa wafalme. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje Dar es Salaam, uje Arusha, uje Tanga, uje kwenye biashara, uje kwenye familia hii. Anayeamini apokee ufalme kwa jina la Yesu. Bwana akija kwenye ufalme wako, kwenye nyumba yako, jambo la kwanza anakupa uweza. Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale wanafunzi, akawapa uwezo juu ya mama, baba, pokea uwezo juu ya yaliyokutesa, juu ya yaliyokutumikisha. Wewe sasa pokea uwezo, you are above. Jambo la pili Bwana atakaloliachilia kwako ni utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18. Utamkumbuka Bwana Mungu wako aliyekufa msalabani, aliyesulubiwa msalabani, maana mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa leo tunapoomba nguvu, hatuombi nguvu za kubeba magunia, tunaomba nguvu za kuwa matajiri katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu. Kumbukumbu la Torati 8:18, pokea uwezo wa kuwa tajiri. Nguvu ni ile ya umaskini ikivunjika, anakupa nguvu. Kuna uwezo, kuna utajiri, kuna hekima, kuna nguvu, kuna heshima, kuna utukufu, kuna baraka. Zinapatikana wapi? Ufunuo 5:12. Baraka saba. Kwa baraka saba zinaachiliwa kwako. Lakini tuna watu ambao haya sio sehemu yao, wameyakataa. Na bahati nzuri Mungu huwa lazimishi. Ukimkataa naye anakukataa. Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wale wanaompenda katika haki Mungu atawapa. Kwa tuna heri masakaba kwamba ndani ya sadaka ya Pasaka Mungu alivunja nila ya utumwa na nila ya umaskini. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Wagalatia 3:13 hadi 14. Kristo alifanyika laana ili wewe na mimi tusiendelee kuwa laana, ili baraka za Ibrahim, baraka za Ibrahim, baraka za Ibrahim ziwe juu ya mataifa. Kwa wakati wana wa Israeli wanatoa sadaka ya Pasaka, baraka ya Ibrahim ilikuwa inakuja kwao, baraka ya Isaka inakuja kwao, baraka ya Yakobo ikaja kwao. Walipotoa sadaka ya Pasaka wakavunja nila ya utumwa na nila ya umaskini. Katika Agano Jipya sisi tunaondoka kwenye laana za mababu na mabibi, laana za umaskini. Tunabeba, tunabeba, tunabeba baraka ya Ibrahimu, tunabeba baraka ya Ibrahimu.
Naongea na mtu mmoja anayetaka baraka ya Ibrahimu iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu ya uzao wako, iwe juu ya watoto wako. Pokea baraka ya Ibrahimu, sio baraka ya babu yako na bibi yako, hiyo achana nayo. Pokea baraka ya Ibrahimu, nguvu ya kumiliki, nguvu ya kutawala, nguvu ya kuinuka, iwe juu ya maisha yako na uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Wakati watu wanatangaza kwamba wewe walishakufunga, tangaza umefunguliwa kupitia sadaka ya damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale Kalvari. Wewe sio mwana rumango tena, wewe sio wa mizimu tena, wewe sio wa miskini tena, wewe sio wa makafara tena. Damu ya Yesu inene mema juu yako, upokee ukombozi. Sema amina kwa jina la Yesu. Ibrahim alipoona miaka inakwenda, formula haisomeki, akaenda kwa Mungu, akamwambia Mungu, sasa naelekea kwenye uzee, bila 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 bila, nitajuaje kwamba lile neno liloniambia kwamba mimi nitarithi, hilo neno litatokea lini? Na wewe lazima uwe na maswali. Utaanza kumiliki lini? Bwana anasema utakuwa na nyumba nzuri, utakaa wewe na watoto wako. Kumbukumbu la Torati 8, nyumba yako nzuri iko wapi? Ni swali ya kumuuliza Mungu. Bwana anasema atakupa utajiri, tena utajiri udumuo. Mithali 8:21. Wewe hata utajiri usiodumu huna. Ibrahimu anakwenda mbele za Bwana kwenye baraza la Bwana, anamwambia Bwana, haya mambo haya mpaka lini? Njoni tusemezane, anasema Bwana, eleza mambo yako upewe haki yako. Wengi tukienda kwenye maombi hatuna hoja, ni makelele. Ibrahimu anajenga hoja. Lini Bwana mimi nitamiliki? Bwana akamwambia Ibrahimu, hauwezi kumiliki mpaka uachie sadaka ya kumiliki. Bwana akamwambia Ibrahimu, hutamiliki mpaka utakapoachia sadaka za kumiliki. Mwanzo 15:8-18. Bwana akamwambia Ibrahimu, achilie sadaka. Na Ibrahim alipoachilia sadaka, ndipo lango la urithi wa baraka yeye na vizazi vyake ukafunguka. Yohana 3:16, lango la urithi lilifunguliwa kwa Yesu kufanyika sadaka pale msalabani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa katika Yesu tunapojishikamanisha naye na kujiungamanisha naye kwa njia ya maombi na sadaka zetu za Pasaka, tunapokea baraka ya urithi. Swali la msingi, kulikuwepo na haja gani ya wana wa Israeli kutoa sadaka wakati Ibrahim alishatoa sadaka? Na leo kuna haja gani ya Mkristo kutoa sadaka wakati Yesu amefanyika sadaka? Popote ambako watu wa Mungu walikutana na Mungu, walijenga madhabahu wakatoa sadaka. Unaposema Jehova Rafa ni sadaka. Unaposema Jehova Shalom ni sadaka, alitoa Gideoni pale Mwanzo 6. Unaposema Jehova Rafa, Jehova Yire, Mungu atajipatia, Mwanzo 22, Ibrahim alimtoa Isaka, ndakaonekana Jehova Rafa, Jehova Yire. Kwa leo unaposema Pasaka, Pasaka ni jina la sadaka. Pasaka sio sikukuu. Wana wa Israeli waliagizwa watoe sadaka ya Pasaka. Baada ya kutoa, baada ya kutoka, ndipo wakaambiwa kila mwaka watakuwa wanatoa sadaka za Pasaka kuazimisha, kujishikamanisha, kujiungamanisha na Mungu aliyewakomboa wana wa Israeli toka utumwani. Narudia pointi pale. Pasaka sio Sikukuu. Pasaka ni sadaka. Sadaka ya ukombozi walioitoa wana wa Israeli kuvunja nira ya utumwa. Sadaka hiyo jina lake inaitwa Pasaka. Na Pasaka wetu sisi amekwisha kutolewa msalabani, anaitwa Yesu. Yesu ni Mungu. Narudia, Yesu ni Mungu. Nasema Yesu ni Mungu. Na wamwabuduo Yesu watamwabudu katika roho na kweli. Ili upate baraka ya msalaba lazima uende msalabani. Kutoka 23:15. Bwana aliwaambia, mnapoiazimisha sikukuu ya Pasaka kwenye vizazi vyenu, asionekane mtu mbele yangu mikono mitupu. Kwa Pasaka haiazimishwi kwa mikono mitupu, inaazimishwa kwa sadaka ya kujiungamanisha na Bwana wa Pasaka aitwaye Yesu. Narudia, asionekane mtu mikono mitupu. Unapoenda kwa Pasaka wetu Yesu, usiende mikono mitupu. Kwa Ibrahim anamwambia Mungu, nitajuaje? Mungu akamwambia, achia sadaka utajua. Na wewe kama unataka kujua baraka zako ziko wapi, achia sadaka utajua. Kanuni ya tatu, sadaka ya Pasaka ilikuwa inavunja nira ya magonjwa yote ya Kimisri waliobebeshwa wana wa Israeli yasiendelee kuwa juu ya wana wa Israeli. Narudia, sadaka ya Pasaka ndani mwake ilikuwa na lengo, ilikuwa na nguvu ya kuvunja nira ya magonjwa ya Kimisri waliobebeshwa wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati 7:15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya huyu yajuayo ya Misri. Kwa hiyo Misri ina magonjwa yake. Kuna watu wana magonjwa yanayotokana na makabila yao, yanayotokana na koo zao, yanayotokana na maeneo yao. Leo magonjwa yoyote uliyobebeshwa kwenye eneo lako, kwenye ukoo wako, kwa jamaa yako, kwa damu ya Yesu, leo hutayabeba tena, kama unaelewa. Kwa Bwana anasema nitakuondolea magonjwa yote ya Misri, sio ya Tanzania, ya Misri. Kwa hiyo Misri ilikuwa na magonjwa yake. Kwa unaweza ukaangalia ugonjwa wenu kiukoo ni ugonjwa gani? Kuna watu wanateswa na magonjwa ya nyumbani mwao, kuumwa miguu, kuumwa migongo, kuumwa nyonga, baba anaumwa nyonga, mama anaumwa nyonga, wote nyongo nyongo. Ugonjwa uliomuua mama, uliomuua baba, sasa uko kwako unasubiri kufa. Leo kataa ugonjwa wa baba yako, leo kataa ugonjwa wa mama yako. Sema nimeokoka kwa sadaka ya Pasaka, nafua magonjwa yote ya Kimisri. Waachie, waachie wa haya magonjwa yao, wapale magonjwa yao, wachina magonjwa yao, watutumie magonjwa, waachie watu wa kwao magonjwa yao. Wewe umechagua agano jipya, tembea na agano. Hata kama unasikia dalili za ugonjwa fulani ambao unajua ulikuwa kwenu, mwambie Mungu sibebi. Wewe unafikiria walikuwa wanachinja kondoo. Kimkakati. Kuna magonjwa yanayotokana na miungu ya Misri yalibatilishwa ndani ya sadaka ya Pasaka. Ndio maana Isaya 53:4-5 Biblia inasema hakika Pasaka Yesu amebeba masikitiko yetu, amebeba magonjwa yetu. Narudia tena, hakika Yesu amebeba magonjwa yetu. Anayeamini aseme amina. Hakika Yesu amebeba magonjwa yetu.
Wewe kama una ugonjwa wako baki nao, sisi wote tunapeleka magonjwa yetu msalabani. Hakika amechukua masikitiko yetu, amebeba magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake pale msalabani mimi na wewe tumepona. Kwa nini unang'ang'ania magonjwa? Kuna magonjwa ya kiroho na kuna magonjwa ya kiuchumi. Kuna watu kwenye afya no problem, lakini mikono yenu inaumwa. Kila unachowekeza kinakufa, kila unachowekeza kinapooza. Leo natangaza mikono yako itiwe afya, itiwe afya, itiwe afya. Utakacholima kitalimika, utakachopanda kitazaa, utakachowekeza utapata mara mia. Pokea afya na uzima kwenye mikono yako. Kweli umwi, lakini mfuko unaumwa. Na hapo wengi tunaumwa kweli, tunaumwa mifuko, tunaumwa mifuko. Nasema tunaumwa mifuko. Tunataka Bwana ufalme wako uje mpaka kwenye mifuko. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako tunalitukuza. Naomba ufalme wako Yesu uje mpaka kwenye mifuko yetu, uje mpaka kwenye biashara zetu, uje mpaka kwenye mapato yetu, uje ufalme wako mpaka kwenye mashamba. Mashamba yetu yasizae kufa kufa, mashamba yetu yasizae mapoza. Anayenielewa aseme amina. By power, by force. Uponyaji wa kiuchumi ni wa muhimu sana. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu fulani wakagundua tunakufa njaa hapa. Biblia inasema watu wa mjini. Mji wa wapi? Dar es Salaam. Mji wa wapi? Arusha. Mji wa wapi? Mwanza. Mji wa wapi? Tanga. Mji wa wapi? Dodoma. Kwenu huko uliko. Wakamwendea nabii mtu wa Mungu, wakamwambia tunaomba utuombee hapa tukahapo, hapa tulipowekeza, hapa tunapolima, hapa tunapofugia, hapa tunakofanyia kazi, panazaa kufa kufa, panazaa mapoza, tunaomba maombi. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Ni mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko by nature, kwa asili yake una chemichemi 1000, lakini maji yale yalikuwa yafai kwa kilimo, maji yale hayafai kwa matumizi ya binadamu. Bonde la Yeriko ni bonde la kijani lililojaa rutuba. Rutuba ilikuwepo, udongo safi mweusi, kila wanacholima kinatoka mahali pale, kimepooza, ukukokoba, kimedumaa. Unafuga kuku wanadumaa, unaweka mbuzi wanadumaa, unazaa watoto kwenye eneo hilo wamedumaa, elimu zao zimedumaa, una ndoa iliyodumaa, unabeba mimba zinadumaa, kila kitu kinadumaa. Na umeokoka. Wanaenda wanamwambia mtu wa Mungu, hii sio kawaida, udongo upo, tunaomba maombi. Niliwahi kuambia siku za nyuma, alikuja kijana mmoja, alikuwa anafuga kuku, kuku wa mayai hapa Dar es Salaam Kigamboni. Kama mnakumbuka, nilifundisha somo wakati Petro anamwambia Bwana Yesu, tumefanya kazi usiku kucha hatukupata kitu, tukiwa viwanja vya Sabasaba. Yesu somo likaenda redioni, kijana akasikia, akaja akamwambia, mchungaji, umehubiri maisha yangu, mimi nafuga kuku, nimechukua mkopo benki, kuku wengi kweli, ikifika saa ya kutaga nimeshawalisha kweli kweli, wanainama kutaga, yai halitoki. Unaangalia pale alipotaga empty, hamna yai.
Baba, naomba uniombee. Anaongea kwenye simu, nikamwambia uko wapi? Akasema Kigamboni. Nikapata kaufunuo fulani. Nikamwambia naomba uje na kuku moja kutoka kwenye zizi. Njoo na kuku. Inawezekana shida sio wewe, shida ni kuku. Aliyekuuzia kuku. Anaweza kukuuzia kuku kumbe anachukua mayai yeye. Wewe kazi yako kulisha kama msukule wake. Njoo na kuku. Kumbukumbu la Torati 28 anasema nitabariki mikono yako, nitabariki na chombo chako cha kukandia, nitabariki na gara unakofanyia kazi. Bwana anasema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo. Nitabariki kazi ya mikono yako, nitabariki gara lako, nitabariki mifugo yako, nitabariki kuku wako, nitabariki banda lako. Mwenye shida achelewi ibada. Yule kijana dakika chache ameshafika na bodaboda. Nikachukua Biblia nikamsomea andiko. Naomba nikusomee na wewe. Wafalme wa Pili sura ya 13, Elisha kafa kwa ugonjwa uliomuua. Mimi nilikuwa nataka hapa, hebu nipasome kidogo. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, weka mkono wako katika upinde na mshale. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono juu ya mikono ya mfalme, akasema lifungue dirisha linaloelekea mashariki, akalifungua. Basi Elisha akasema piga, akapiga. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda, naam mshale wa Bwana wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki, nao utawaangamiza. Sema amina kwa jina la Yesu. Yule kijana alipoleta yule kuku wake, nikamwambia mshike kuku, akamshika. Alipomshika kuku wake mkononi, mimi nikachukua mikono yangu nikaweka mikono ya yule kijana aliyeshika kuku. Nikamwambia, baba, nimeweka mkono wako juu ya mikono ya mtumishi wako. Yeye ndiye mfugaji, yeye ndiye anayelisha, yeye ndiye anayelisha, yeye ndiye anayelisha, yeye ndiye aliyewekeza. Mikono yake naibariki, isizae kufa kufa, wala isizae mapooza. Kuanzia leo mikono yake hii ataweka mikono yake kwenye kuku wake, watapata afya. Wasiotaga watataga, wenye kideri watapona videri, katika jina la Yesu, amina. Yule ndugu akasema, mchungaji tayari? Nikamwambia tayari, ondoka na kuku wako. Nikamwambia ukifika huyu kuku mrudishe kwenye banda. Kwa nikasema nenda kaweke kuku aliyeombewa. Ndio maana Bwana alisema kila utakapokanyaga, hawa wamekanyaga mchawi, hawa wamekanyaga mganga, maadamu umekanyaga wewe patakuwa pako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa nikamweka kijana, nenda kamrudishe. Halafu zoezi la leo, wewe usilishe kienyeji, ombea chakula cha kuku, ombea chakula cha kuku, ha? Ombea chakula cha kuku, ombea maji ya kuku. Kutoka 23:25, nitakibarikia chakula chako, nitakubarikia maji yako. Chakula kikibarikiwa na maji yakibarikiwa, anasema nitakuondolea videli, nitakuondolea magonjwa yote, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa. Lakini wewe unachukua pumba unamwaga, kumbe pumba imetengenezwa na mwenye pumba. Hakuna kitu cha bure duniani. Kwa hiyo hata kama ng'ombe anakula majani, yaombee majani ili ng'ombe atoe maziwa kwa jina la Yesu. Vunja nira. Ombea chakula cha kuku, ombea maji ya kuku. Kwa sala gani? Hiyo hiyo. Alafu nikamwambia la pili au la tatu, nitaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Sukuma makuku yale kwa jina la Yesu, taga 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 taga, sukuma. Linalozubaa unalisukumia huku, unasukumia huku, huku unaongea, sio unasukuma tu. Hakuna piu piu. Sukuma huku unaongea, katage wewe, acha ujinga, katage wewe, katage wewe. Wewe unasukuma tu. Yule kijana ni mtiifu, akaenda akafanya kama nilivyomwagiza. Ilikuwa ni Jumanne, Jumatano, Alhamisi akapiga simu. Na mimi nimesave jina lake, anaitwa Kuku Kigamboni. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe, Kuku Kigamboni. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Nila ya umaskini lazima ivunjike Kigamboni. Unaweza ukaenda kwenye eneo, wenye eneo hawataki ufuge, wakakushughulikia. Kuna watu mmehamia kwenye nyumba, mmetiwa kizunguzungu. Wanajenga hapa kama nani? Tutajenga kwa jina la Yesu. Eza wanataka ama wataki, panalimika, panafugika, panazalishwa. Oh my God, ningekuwa ningesema amina. Akapiga simu. Nilipoiona nikaicheki. What happened? Kasikiliza. Akasema, baba mchungaji, upo ofisini? Kaambia nipo. Unasemaje? Nina sadaka. Nina sadaka. Nina sadaka. Anakuja toka Kigamboni. Na mimi niko dirishani nachungulia. Nikaona amebeba matrei matano ya mayai. Nikaanza kucheza cheza mle ndani, na mimi nina Mungu amenisikia. Nina Mungu amenisikia. Nina Mungu amenisikia. Kuku wasiotaga sasa wanataga, na mimi nina Mungu da. Unajua ni la unapomfunga mchawi na mganga mpaka kosa mahali pa kupumulia. Sema amina kwa jina la Yesu. Ni la. Wametuchezea sana, na mwaka huu lazima wasicheze segere nyuma. Ile kijana anakuja, anaeleza mchungaji, anatemeka. Akaambia mchungaji, nimeogopa. Kuku wametaga mpaka wanazimia. Anataga asubuhi, anataga mchana, anataga jioni. Yale mayai yale ambayo yalikuwa ndani hayatoki. Kumbe kuna mayai mengi, kuku kavimbiwa mayai ndani hayatoki. Sasa mlango ulipofunguka, asubuhi anataga, jioni anataga, usiku anataga. Kijana kazi yake ni kuokota mayai. Oh my God, nami natangaza biashara yako iliyozuiwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, utapata baraka double, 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 double. Asubuhi yako inakwenda kubarikiwa, jioni yako inakwenda kubarikiwa, hata usiku mama ukiwa umelala, baraka zitakujia hapo hapo kitandani. Anayenielewa aseme amina. Walikuzuia Januari, walikuzuia Februari, walikuzuia Machi, liwalo na liwe. Hii ni saa ya kutoka kwenye utumwa. Kila nila tunaiachilia, kila nila inaondoka. Anayenielewa atikise mikono aseme amina. Ongeza vigeregere, sema amen. Hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Taabu yako inakwenda kuondoka. Nasakaramasakabakoria. Nasema taabu yako utaiona tena. Waliokutesa watakuchungulia kwenye madirisha. Imekuwaje? Waambie imekuwa. Waambie imekuwa. Nasema waambie imekuwa. Walikuzuia, mlango umefunguka. Yule kijana kaniambia nimeleta limbuko. Kaambia safi. Kumbe unafahamu mpaka limbuko? Ambia nafahamu. Ile watu wanajizubaishaga tu. Kaonila ikaondoka. Yule kijana Kaleta trei za mayai 5 na fina shilingi kama 47 hivi. Akamshukuru Mungu. Akamwambia nenda kauze mayai, peleka rejesho. Si huyo tu. Si huyo tu. Nimewahi kumwombea mama mwingine. Yeye alikuwa anafuga kuku zaidi ya 10,000. Jirani yake akamwambia kama sikutoka Kigoma, Wewe mrokole nakwambia kama sikutoka Kigoma hapo fugi tena, unatuletea harufu harufu. Mama akafikiri masiara. Kati ya kuku 7,000 wote wakafa kwa kideri. Ananipigia simu analia. Kama ulichelewa kushtaki. Alipokuambia ulitakiwa uwahi tumshughulikie yeye na Kigoma yake. Hatutishwi na Kigoma wala Kagera. Tulie naye ni zaidi ya Kigoma. Sema amina. Siogope mtu. Hilo kizubaa wana nguvu. Sasa nikamwambia nakuja. Nikaenda. Kamwambia Mungu, hapa naomba maombi ya Kiingereza ama ya Kiswahili ama ya Kihaya. Kamwambia mama, sasa haya mabanda yako sijawahi kuingia. Naomba ufungue milango niingie. Sasa aliingia mchawi, naingia mimi na Bwana Yesu. Nasema naingia mimi na Bwana Yesu. Haleluya. Akafungua banda la kwanza nikaingia. Baba, naondoa kideri, naondoa vifo, naondoa misiba, naondoa makaburi humu ndani. Yote maombi inayoombaga. Kaingia la pili, nikaingia la tatu, nikaingia la nne. Kaambia mama fata. Kote nikatoa kideri, nikamwambia tia kuku. Mbona wakufa? Yule mama akafuga, yule mama kuku wakataga wa mayai. Sijawahi kuona matrei mengi ya mayai. Siku ile nafika kumshukuru Mungu, nilikuta trei 2000 za mayai. Nila ya umaskini ni kifungo anachobebeshwa mtu ili abebe umaskini wa yule aliyembebesha. Yule aliyembebesha umaskini kapata hasara, mkamwambia hautapata hasara tena. Na Mungu ni wa ajabu. Tangu siku hiyo nimekanyaga kwenye vibanda vile. Lakini ninachofundisha, nguvu tuliyo nayo katika Mungu inaweza kufanya kazi kubwa, ikaondoa umaskini tunaowekewa na watu. Nilikuwa naongelea mazingira. Wana wa Israeli walipotoa sadaka, mazingira yao yalibadilika. Nchi ile ile iliyowatumikisha ikawapa dhahabu, ikawapa fedha, ikawapa mali. Tanzania hii ambayo wewe unasota ina mali yako, pokea mali yako. Ina heshima yako, pokea heshima yako. Ina cheo chako. Hii Tanzania hii ina mambo yako. Kama wazungu wanakuja hapa wanatajirika, kama Wahindi wanakuja hapa wanatajirika, kama Waarabu wanakuja hapa wanatajirika, sisi kwa nini tusage rami? Kuna vitu hatuvioni, wao wanaviona, na leo tusivyoviona vionekane kwenye macho yetu. Kuna vitu wanavishika, sisi hatujavishika, na leo mikono yako na ishike kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa sadaka ya Pasaka ilibatilisha nira ya utumwa, ilibatilisha nira ya umaskini, na ilibatilisha nira ya nini nyingine? Utumwa, umaskini na magonjwa. Kwa angalia unaumwa eneo gani? Uwezo ukawa na afya njema lakini unaumwa. Kwa nira ya nne inayobatilishwa ndani ya sadaka ya Pasaka ni nira ya kifo. Kutoka 12, 12, 13 aliwaambia, pakeni damu, nitakapoiona damu yule malaika wa mauti ataingia kwenye nyumba zenu kuua. Kwa unapoachilia sadaka ya Pasaka, maana yake unaikataa mauti kwenye nyumba yako.
Kuna watu kila mwaka mlikuwa mnazika, kila wakati mnazika, ndugu zako wanaisha. Kwa sadaka ya Pasaka ya mwaka huu, kataa kifo kwenye nyumba yako. Bahati mbaya itafika Pasaka unatoa sadaka bila malengo. Sadaka ya mwaka huu ibebe malengo. Wale ambao mnafisha kwenye ndoa zenu, mnafisha kwenye familia zenu, kataa mauti, weka damu ya Yesu kwenye malango ya familia. Ile damu hawakupaka chumbani, ile damu alipaka kwenye malango wanayopita. Na damu iliyofanya kazi ni ile iliyopakwa, sio iliyomwagika chini. Sadaka ya Pasaka lazima iongozwe na imani ya kiagano. Kristo wetu. Hosea 13:14, nitakomboa na nguvu ya mauti, nitakomboa na nguvu ya kaburi. Biblia inaeleza katika Yesu Kristo utimilifu wote wa kimungu unakaa. Wakolosai 2:9. Hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya ondoleo la umaskini, kwa ajili ya ondoleo la magonjwa na kwa ajili ya ondoleo la mauti. Mathayo 26 mstari wa 28, 26 hadi 28. Hii ndiyo damu ya agano. Kwa Yesu akufa msalabani kama formalities, ila ni nguvu iliyokuwa inabadilisha mambo katika ulimwengu wa roho. Kwa wale ambao tulitakiwa kufa, hatutakufa kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Na wewe kama unakataa kifo, beba sadaka, peleka kwenye Pasaka. Mwambie Mungu, tumezika sasa basi, ulikufa kwa ajili yetu. Narudia, alikufa kwa ajili yetu. Alikufa kwa ajili yetu. Akaibatilisha mauti, akaigongomelea msalabani ili mimi na wewe tusife. Kwa nini tunakufa? Hatuishi kwenye imani yenye matendo. Tumefanya Yesu kama kwenye sinema yule. Unapomwendea Yesu, nenda kiagano, toa sadaka kiagano, omba kiagano, achilia sadaka kiagano. Kwa nini mziki kila mwaka? Watu wanawanywa supu, wewe unacheka tu. Kazi ya wokovu ni nini? Kutoka 8:21-23, Bwana anasema nitaweka mpaka, nitatenga familia yako, nitatenga uzao wako, nitatenga ukoo wako. Hicho kifo, hayo mainzi hayataingia kwenu. Kwani mnakufa? Bwana akuondolee mauti kwenye familia yako. Bwana akuondolee kufa kufa kwenye familia yako. Bwana akuondolee polio kwenye familia yako. Bwana akuondolee kansa kwenye familia yako. Bwana akuondolee ukimwi kwenye familia yako. Bwana akuondolee majeneza kwenye familia yako. Bwana akuondolee mabaya kwenye malango yako, kwenye malango yako. Kataa mabaya kwa damu ya Yesu Kristo. Achia sadaka. 5, sadaka ya Pasaka ilibatilisha nila ya maisha ya uchungu, bitter life. Kutoka 12:8 anasema Pasaka mtamla na mboga za uchungu, nyama yake mtaioka, maana yake mateso. Lakini Pasaka huyu mtamla na mboga za uchungu, ili maisha yenu yasiendelee kuwa na uchungu. Kutoka 12:8, Pasaka liliwa na mboga za uchungu. Maana yake kwenye maisha ya wana wa Israeli, Bwana alikuwa anawaondolea vilio. Na wewe uliyeokoka, Yesu amebeba huzuni zako, Yesu amebeba machungu yako. Kwa kupigwa kwake pokea furaha ya wokovu.
Nirejeshe furaha ya wokovu, ilikuwepo ikapotea. Bwana akurejeshee furaha ya wokovu. Bwana akurejeshee furaha ya wokovu. Akuondolee nira ya uchungu, akuondolee nira ya huzuni, isiwe kwenye nyumba yako, isiwe kwa watoto wako, isiwe kwa mume wako. Kila roho ya uchungu ikatae. Kataa. Kuna watu tupo kwenye maisha ya uchungu. Kutoka 15 mstari wa 22 27, wakafika eneo moja linaitwa Mara, wanataka kunywa maji. Kila aliyechota wa kwanza maji machungu. Umeolewa, ndoa yako chungu. Unafanya biashara chungu. Kazini kuchungu. Shuleni kuchungu. Marafiki zako wachungu. Yani kila unakokwenda una bitter life. Hakuna furaha kwenye wokovu wako, kwenye maisha yako. Wakamwambia Musa, tunywe nini? Bwana akamwonyesha mti. Akamwambia, chukua huo mti, weka kwenye maji. Kitipolojia ule mti ni msalaba. Msalaba wa Yesu Kristo, kazi yake ni kuvunja nira ya uchungu. Wale tunaoishi kwa vilio, Mungu akuondolee kilio. Umetendwa mabaya, umeonewa, sadness. Umenyang'anywa mme, umenyang'anywa ndoa, una uchungu. Ulikuwa na kazi yako umeipata, watu wameichukua, unasikia uchungu. Ulikuwa na maisha ya furaha kwenye kanisa lako, sasa unasikia uchungu. Bwana, kisima chako maisha yako. Leo ninaweka mti wa baraka, leo ninaweka mti wa furaha, leo ninaweka mti wa heshima. Uchungu ulionao kwa ajili ya ndugu zako uondoke. Wamekutenda mabaya, wamesema wewe ni mchawi na wewe hujui kuroga, una uchungu, unalia. Bwana leo aingie kwenye maisha yako, alikamue ile jipu la uchungu leo na kuvua ile vazi la uchungu na kuvisha vazi la furaha. Roho ya furaha, roho ya furaha. Wewe uliyeachwa na mchumba, pokea furaha katika Bwana. Sadness. Umebeba roho ya uchungu, unateseka na uchungu. Maisha ni machungu, hakuna kinachopanda, ulimi ni mchungu, unajaribu kula, kila kitu ni kichungu. Roho Mtakatifu anataka akusaidie, akusaidie. Wanamwambia Musa, tunywe nini? Mchungaji, tunywe nini? Maisha ni machungu. Kila jitihada unayofanya inaishia njiani, maisha ni machungu. Umepiga mbio ukufika mwisho, matokeo yake una furaha ya wokovu. Uone kwa nini umeokoka, uoni. Gideoni anamwambia Mungu, yako wapi matendo makuu? Yako wapi matendo makuu aliyotusimulia baba zetu? Yako wapi? Anaishi miaka 7 ya uchungu. Kila walicholima kilichukuliwa, kila walichofuga kilichukuliwa, kila kitu chao kiliondolewa. Bwana anamwambia Gideoni, inuka wewe ni shujaa, shujaa. Inuka wewe ni shujaa mama.
Inuka, wewe ni shujaa dada, inuka, inuka. Wanadamu wamekushusha, leo Yesu amenituma. Ni siku yako ya kuinuliwa tena, ni siku yako ya kuinuliwa tena, ni siku yako ya kupona. Mama, piga kelele leo, Mungu akusaidie. Ninywe nini Mungu? Familia ni chungu, ndugu ni wachungu, kazini ni kuchungu. Musa, tunywe nini? Tunywe nini? Tunywe nini? Tumiliki nini? Tufuge nini? Miaka yako, miaka yako natembea, miaka yako naenda, unaingia uzeeni, una miliki, una chochote. Umefanya kazi kama hujafanya kazi. Uliowafundisha kazi wanamiliki, uliowasomesha wanamiliki, nao wamekusahau. Leo Bwana akuondolee nira ya uchungu, akupe maisha yenye furaha, akupe maisha mapya. Huzuni ya moyo yako Bwana ameiona, kilio chako Bwana amekiona. Leo anashuka akuondolee. Ajuaye sikitiko yuko hapa, ajuaye huzuni za wanadamu yuko hapa. Yeye hawezi kucheka, japo wengine wanakucheka, wamesema tulijua afiki mbali. Walijua haufiki mbali. Leo Bwana anajua, anakwenda kutoa kwenye nyumba ya magonjwa, kwenye nyumba ya umaskini, kwenye nyumba ya utumwa, kwenye nyumba ya mauti. Huzuni zako utaziona tena. Pasaka huyu mtamura na mboga za uchungu, ili maisha yenu yasiwe na machungu. Roho Mtakatifu ananiambia watu wengi wana uchungu, watu wengi wamepoteza furaha, watu wengi wana uchungu, watu wengi wamepoteza furaha, hawana furaha na maisha. Leo na kuita Yesu, shuka upya ndani ya watu hawa na wavua roho za uchungu kandamizi. Huyu hawezi kuomba tena, huyu hawezi kuomba tena. Karama imekufa, ndoa imekufa, maisha yamekufa, mipango imekufa, maono yamekufa, kila kitu chake kimekufa. Piga kelele, muite Yesu akuondolee uchungu siku ya leo. Ramasaka bakotika. Wakaomba wakasema, Musa, ninywe nini? Ninywe nini? Ninywe nini? Ninywe nini? Ninywe nini? Tunywe nini mama? Wewe uliye na uchungu, kataa roho ya uchungu, kataa maisha ya uchungu, kataa ndoa ya uchungu, kataa maisha ya uchungu. Funga Biblia yako, anza kuomba, mwambie Baba, nilivishwa vazi la uchungu. Yakobo akaomboleza akasema, Yusufu mwanangu akafa. Kumbe Yusufu alikuwa jafa, ndoa yake haijafa, biashara yake haijafa. Ora masakaba, oria masakaba, ora masakaba, ora masakaba. Wewe omba ya kuhusu hayo, wewe omba ya kuhusu hayo. Omba mama, kataro ya uchungu, kataro ya uchungu. Wengine mnahangaika, kataro ya uchungu. Anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa. Omba mama, wamekutia huzuni pale wakazini kwako, yule uliyemtegemea anakwenda ukuoa, kakukataa mchana peupe. Piga kelele leo, amekula mali yako. Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila nira ya ibilisi leo inaondoka, leo inaondoka. Riakasaka, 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 na pasua mafungo yao, pasua, pasua mafungo yao, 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 pasua mafungo yao. Nitakupasulia mafungo, Nitakupasulia mafungo yatoke juu yako. Inua mikono, omba. Pasua mafungo, pasua mafungo, pasua mafungo, pasua mafungo, pasua mafungo yote. Bwana anasema nitakupasulia mafungo. Inua mikono yako juu. Kila mmoja inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Hatuendi namna hiyo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, "Ee Bwana Yesu, katika damu yake iliyomwagika pale msalabani, leo ninakiri kuvunja kila nira. Na Bwana umesema leo utaivunja nira yake yeye aliyenibebesha, na utanipasulia mafungo yangu. Leo niko tayari kila nira na kila kifungo kibatilishwe. Baba, ulisema leo nakwenda kupasua mafungo, na ibada ya leo ninaita malaika wako wenye nguvu washuke sasa. Wako watu wamefungwa mafungo ya nira. Wako watu wanatumikishwa ni watumwa. Wako watu wamebebeshwa nira ya umaskini, wamefungwa na umaskini. Kuna watu wamebebeshwa nira ya magonjwa, wamefungwa na magonjwa. Kuna watu wamebebeshwa nira ya mauti, wamefungwa na mauti. Kuna watu wamebebeshwa nira ya uchungu, wamefungwa na mafungo ya uchungu. Wewe kifungo cha uchungu, pasuka, pasuka ulipo. I cast you now. I cast you now. I cast you now. I cast you now. Wewe kifungo cha uchungu, popote ulipo, popote ulipo, anza kupiga kelele, anza kupiga kelele. Pasuka we kifungo, pasuka we kifungo. Inua mikono kanisa, fyatuka, achia. Inua mikono, control, inua mikono. Wewe nira ya uchungu iliyomo ndani inazalisha sumu. Huyu mwanamke anakufa na presha kwa sababu ya uchungu. Yuko mama, umetupiwa machungu, leo nayaondoa kwenye moyo wako. Pasuka fungo la kipepo, pepo la uchungu, bitterness life. Wamekuwekea uchungu, karama haifanyi kazi tena. Wamekuwekea uchungu, umeacha ibada. Wamekuwekea uchungu, umeacha huduma, pepo amerudi kama jana. Wewe pepo uliyezalisha uchungu ndani ya mtu huyu, mlisema huyu tutamkamata. Mmetumia lango la uchungu. Mmetumia lango la uchungu. Mmetumia lango la uchungu. Mmetumia lango la uchungu. Wewe uliyebebeshwa uchumba wenye uchungu, piga kelele, chumba la uchungu, achia. Naona dada umejeruhiwa, una uchungu wa moyoni, pepo limeingia. Kimwona mme wako namchukia. We mwanamke uliyevishwa pepo la uchungu, toka pepo la hasira, toka pepo la kisirani, toka wewe chui simba, achia dubu. Inua mikono, tembea.
Uliyevishwa roho ya mizimu ya uchungu, wewe mapepo ya uchungu visirani, pepo la kisirani, kila anayekuchumbia unamkataa kwa sababu ya kisirani. Namuona dada umevishwa pepo la kisirani, pepo la kisirani, pepo la kisirani, pepo la uchungu, kisirani, kisirani. Wewe ni simba mwenye hasira, piga kelele roho ya chui, chatu, kobra, roho ya nyoka, sumu ya pakanga. Umewekewa roho ya nge ndani mwako, nge, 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 nge mwenye sumu anakumiliki. Naona mzimu wa nyoka, nyoka mkali wa familia, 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 nyoka kifutu, nyoka kobra, nyoka swira. Piga kelele joka la ukoo yako, majoka saba na kata vichwa vyake. Wewe swira, wewe swira, wewe kobra, wewe kobra, nyoka la ukoo, piga kelele chui. Beba, beba, beba operation. Inua mikono. Kuna watu familia yenu mna majoka, asila za nyoka, asila za nyoka, nyoka wenu mkali, nyoka wenu mkali, nyoka wenu mkali, nyoka wenu mkali, nyoka wenu mkali. Kila nyoka namuita katika damu ya Yesu. Yale majoka napasua vichwa, pasuka we joka, beba watu, operation katika damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu napiga majoka, napiga majoka. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, simu wa nyoka, wewe nakubatilisha. Umemfanya huyu anatema sumu. Wewe sumu, sumu ya nyoka, sumu ya nyoka, nyoka unaniona na kuona. Piga kelele ulipo, achia familia hii, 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 achia familia hii. Mewafunga hawa, mewafunga hawa, mewafunga hawa, mewafunga hawa, mewafunga hawa. Inua mikono yako popote ulikofungwa, na pambana na hayawani wabaya, na kuita simba, na kuita makata, roho ya mauti, we mauti. Familia hii imesema hawatazeeka, watakufa mapema, watakufa mapema. Na kamata kifo, na kamata kifo, kifo chenye familia yenu. We ni makata, we ni makata, we ni makata. Inua mikono, inua mikono, na kamata makata, na kamata makata, na kamata makata, na kamata makata, na kamata makata. We jini makata uliyetumwa kuua, roho ya mauti. Hawa watu wanakufa, wanararara kwenye ibada, wanararara kwenye ibada, wanararara kwenye ibada, wanararara kwenye ibada. Hautaki wasikie neno. Leo nakamata makata, leo nakamata Subiani, leo nakamata Ansura, leo nakamata Jabari, leo nakamata Kibwengo, leo nakamata Kinyamkera. Piga kelele mahali ulipo. Leo naachilia sasa, leo naachilia sasa. Navunja kila nira, nira ya umasikini, anza kuivunja, vunja nira ya umasikini, tupa nje umasikini. Anafyatuka huyo, anafyatuka kwenye vitabu, anafyatuka huyo. Piga nira ya umasikini, piga nira ya umasikini, piga nira ya umasikini. Anza kuipiga leo, anza kuipiga leo, anza kuipiga leo, anza kuipiga leo, anza kuipiga leo. Inua mikono yako, piga nira ya umasikini, piga nira ya umasikini, piga nira ya umasikini. Rokotakasaka, rakatakasaka, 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 riandarabasaira. Wakati tunaomba, wakati tunaomba, kataa nira, kataa kila nira, kataa kila nira, kataa kila nira, kataa kila nira, nira ya umasikini, nira ya kuzimu, toka, achilia kwa damu ya Yesu. Kila Nira ya umaskini leo inaondoka, leo inaondoka. Anza kupiga, piga mioka yao, piga uchungu wao, piga vifungo vyao. Walikufisha vazi, vazi la kuzimu, vazi la uchungu, topa nje vazi, topa nje vazi. Kanisa omba, acha masiara, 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 acha masiara. Na kuapisha kwa moto, fumba macho, ondoka. Na kuapisha, acha masiara, achilia mama, achilia dada, achilia ndoa yake, achilia maisha yake. Rakotakasa, rakatakasa, rakatakasa. Anza kuomba. Bwana anasema, Bwana anasema, hiyo mikono yako inue juu, inua mikono yako, inua mikono yako. Wako waliokufunga usipate chochote, inua mikono yako, inua mikono yako. Roko sakaba, roko takasa, roko tokosa. Hiyo mikono, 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 hiyo mikono yako, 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 hiyo mikono yako inakwenda kumiliki, inakwenda kutawala, inakwenda kutawala. Walikunyang'anya mkono, walikunyang'anya mkono, mkono wako wa kulia, mkono wako wa kushoto, walikunyang'anya mkono. Naiona mikono waliokunyang'anya. Bwana ananiambia kuna watu hawana mikono, kuna watu hawana mikono, kuna watu hawana mikono, hawana mikono. Naita mikono yako, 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 naita mikono yako. Inua mikono wewe, naita mikono yako, inarudi, inarudi, inarudi dhahabu, inarudi fedha, inarudi mikono yako, inarudi mikono yako, inarudi mikono yako, inarudi mikono yako, inarudi mikono yako. Inua mikono yako, mikono ya kila familia, mikono ya kila familia, mikono ya kila familia, mikono ya kila familia. Kwa damu ya Yesu anashuka kwenye familia yenu, anakununua sasa, anakununua sasa, anakununua sasa, anakununua sasa. Point of contact, anakununua sasa. Tembea kwa moto, tembea kwa moto. Inua mikono yako, inua mikono yako. Kuna kitu kinafanyika. Bwana ananiambia mikono inarudi, mikono inarudi, mikono inarudi, mikono inarudi, mikono yake inarudi, mikono yake inarudi, mikono ya ndoa, mikono ya biashara, mikono ya kazi, mikono ya cheo chako. Oria saka kaka, riaka saka ba, ria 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 riaka saka, riaka tikarama, oria sika, ra rakaba, ra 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 kaka kaka, riaka saka ba, riaka saka ba, riaka saka ba, riaka saka ba. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Walichukua mikono, walichukua mikono. Yule jirani yako, yule jirani yako alipokusalimia, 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 aliondoka na fedha, aliondoka na fedha, aliondoka na fedha yako, aliondoka na mkono wako, aliondoka na mkono wako. Yule jirani aliondoka na mkono, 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 aliondoka na mkono. Shughulika. Aliondoka na mkono, aliondoka na mkono, aliondoka na mkono. Inua mkono wako mama, mama, ulipoolewa kwenye hiyo ndoa walichukua mkono wako. Siku ya harusi yako walijua wewe umeingia, unakwenda ukamata mali. Siku ya harusi, siku ya harusi yako, siku ya harusi yako walichukua mikono yako, walijifanya wanakupongeza, kumbe wanachukua fedha, kumbe wanachukua fedha, kumbe wanachukua fedha, kumbe wanachukua utajiri wako. Narudisha mikono, narudisha mikono, narudisha mikono, narudisha mikono, narudisha mikono, narudisha mikono, narudisha mikono. Kanisa, inua mikono. Yuko mama umenyang'anywa mikono, usibebe watoto, una watoto, watoto wako, watoto wako, watoto wako wamewachukua mikononi mwako, mikononi mwako, Walisema tupe mtoto tubebe, ulipo hapa wakamchukua. Kila mtoto anayezaa anakufa, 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 wanamchukua. Ukisha wakabidhi wanamchukua. Namuona mtu wa kwenu mwenyewe, ana mtu wa kwenu mwenyewe amejifanya yupo karibu na wewe, kila ukizaa akibeba mtoto wake anakufa. Leo hiyo mikono iliyoshikilia uzao wako, uzao wako, uzao wako, uzao wako ulichukuliwa kwenye mikono. Wamesema ametupa mwenyewe, amekubali mwenyewe, alitukabidhi mwenyewe, alitupa sadaka mwenyewe, alikuja kwetu mwenyewe, alitupa zawadi mwenyewe, alitukubali mwenyewe. Mikono yake ye mwenyewe ndiye aliyetupa. We mchungaji, unatudai kitu gani? Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mikono hii naifungua, mikono hii naifungua, mikono hii naifungua, mikono hii naifungua, mikono hii naifungua. Inua mikono yako, mikono yako naifungua, mikono yako naifungua. Bwana akurejeshee mikono yako, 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 Bwana akurejeshee mikono yako. Watu wabaya, watu wabaya wamechukua mikono yako, mikono yake inarejea. Watu wabaya, inua mikono yako. Masaka, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Wa mkono wako waliuchukua. Tajiri wa nchi, tajiri wa nchi, na ukamata toka kwenye malango yake. Leo hii, leo hii nakamata fedha, nakamata dhahabu, nakamata fedha, nakamata dhahabu. Ee Bwana, nifungulie lango, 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 kwa jina la Yesu nafungua lango, lango la uchumi, lango la kazi zangu. Anza kuombea kazi zako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni